Rayvanny-Sound From Africa. Nadhani huu ni wimbo ambao atakuja labda kuachia hivi karibuni, kwa sababu ya vile ambavyo ulivyo, sio? Sasa au ameutease kwa sababu unafahamu Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akitoa nyimbo ambazo zinafurahisha sometimes. Sana sana ukiangalia katika hii sound ya huu wimbo, na kama unakumbuka wakati ambapo wa South Africa walikuwa wanapiga wa Afrika sana, walikuwa wanapigana, alitoa wimbo fulani Rayvanny ambao wimbo huo alikuwa akizungumzia jinsi ya waache kuua wenzao, sio? Sasa nadhani huu wimbo anaweza kuwa anazungumzia vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona Uganda mambo mengi yakifanyika wakati huu wa uchaguzi ambapo watu wengi wameuawa sana. Kwa hiyo unaweza ukapata labda Rayvanny anataka kuimba huu wimbo na aweze kuzungumza vitu ambazo zinaendelea, basi ukabila usifanye basi tuingize chuki na tuanze kupigana, sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa sana akihubiri amani. Na katika akaunti yake ya Instagram ameshare hiyo video clip na alichokiandika ni mention, akaweza ku hashtag sound from Africa, kaandika mention any country you know from Africa. Alright, watu wengi wakaja pale wakawa na mention nchi zao. Huu labda ni wimbo ambao anautease kwa sababu picha ambazo amekuwa akizishare of late, siku mbili zimepita, picha ambazo anazishare zinaonyeshana Afrika jinsi ambavyo imerembeka, vitu vingi kuhusu Afrika, jinsi ambavyo iko green, jinsi ambavyo watu wanatafuta hela. Kwa hiyo utapata huu ni wimbo ambao anautease akuja auachie, sio? Unachukulia vipi swala hili la Rayvanny kuwa anatoa nyimbo kama hizi? Naweza nikasema ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaonyeshana how creative he is, na anaweza akatupa mangoma baada ya mangoma na different vibe na style tofauti, sio? Unachukulia vipi hii ngoma? Kufikia sasa hivi muda wa dakika 5, taka niweze kureload nione ndani ya dakika 5 hii video clip imejivunia kupata views ngapi katika YouTube. Okay, ina reload. My internet is okay. Ndani ya dakika 5 ina views 2000 na comments zinakuja kwa kasi sana. Basi nina imani kwamba na najua itaingia kwenye trending kwa sababu kama kawa. Okay, nataka nisome comments mbili hapa tuone watu wanasemaje. DJ Marcos anasema number 1 to view channel. Huyo mwingine anasema this will end a big tune celebrating Africa. Aha, huyu amesha nusa kwamba ni wimbo. Mwingine anasema wabongo nipeni la. Aha. Watu wengi wameweka emoji za fire kumaanisha ni fire, sio? Unachukulia vipi hili? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.